Na naibu rais William Ruto sasa amedokeza kwamba hakuna yeyote ambaye atamshurutisha kukihama chama cha Jubilee na kujiunga rasmi na chama cha UDA. Akitoa msimamo huo baada ya kuongoza mkutano wa kundi la wabunge ambao wanamuunga mkono, Ruto alisisitiza kwamba hatobanduka katika chama cha Jubilee hadi dakika ya mwisho. Mwandishi wetu wa habari Chris Thairu na taarifa hiyo.
Huku siasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao zikiendelea kupamba moto na wanasiasa kupanga ngome zao, naibu wa rais William Ruto aliwaleta pamoja zaidi ya wabunge 100 wanaomuunga mkono ili kupanga mikakati ya kupambana na wenzao kwenye mrengo wa OKA, yani One Kenya Alliance na ODM.
So, who is saying?
Na ingawa anapigia debe chama cha UDA, walishikilia kuwa bado wapo katika Jubilee.
Sisi si waalikwa. We are not guests in any place. We join parties by choice, and you live by choice. So nobody should be bothered, and nobody should ask anybody why you are still here. This is a democratic country. So people make choices at the opportune moment when they think different choices are necessary.
Na kisha wakaanza kupuuzilia mbali ajenda ya chama cha Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, wakidai kuwa chama hicho kimepoteza mwelekeo. Hakuna kizuri kitakachotokana na uhusiano wa Jubilee na chama cha ODM.
The governing Jubilee Party has collapsed. The opposition NASA coalition has disintegrated. The Hustler Nation has found a new home in the United Democratic Alliance. We welcome all Kenyans who desire a greater future to join us in the United Democratic Alliance.
Regrettably, the NASA coalition, its principals, and their Jubilee collaborators took the government hostage, hijacked its agenda, and, one, completely destroyed the governing Jubilee Party and dismembered the entire opposition coalition.
Vilevile walielezea mfumo wao wa kuinua uchumi ambao umekejeliwa na wapinzani wao wa bottom up.
We welcome our competitors who have graciously accepted to join us in the conversation about the economy of our country, about ordinary people, about jobs, about enterprise. We want to tell them we are ready and we want to engage in that conversation that is going to bury forever the politics of ethnicity. They should equally explain to the country how their trickle-down economic model that has not worked for the last 50, 60 years is going to work this time round.
Ikizingatiwa kuwa idadi ya maambukizi ya ugonjwa hatari wa korona ingali inaendelea kupanda kila uchao katika pembe mbalimbali za humu nchini, huenda maradhi haya yakaathiri mipango ya kampeni ya wanasiasa hawa kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
We took the position as a team when the Ministry of Health announced the surge in numbers to reschedule all our public engagements until further notice, as I announced formally on my social media platform.
Mkutano huo vilevile uliashiria tofauti ambazo ziko kati ya naibu wa rais William Ruto na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ambaye hakuwepo. Kuna ripoti kuwa uhasama huo uliibuka baada ya Moses Kuria kuzuiwa kuunga mkono mgombeaji yoyote kwa tikiti ya chama cha PEP na kukigura chama hicho kisha kubuni chama kingine. Chris Thairu, KTN News.